Naitwa Natasha Stambuli, GM wa Boomplay Music ambayo ni Transnet Music. Na leo tumefanya mkusanyiko wa wasanii mbalimbali au zaidi wadau wa tasnia ya entertainment kwa ajili tumeona umuhimu wa kufanya education, manake kweli industry ina grow very fast, lakini pia kuna jinsi ya kujifunza. Kwa hiyo kuna speakers tofauti tofauti, wengine wanaongelea kuhusu copyright na licensing ambayo ni important kwa wasanii na also ni important kwa wadau wote wa entertainment kuelewa. As they say, bila education hutaelewa jinsi gani ya kujiendeleza. Kwa hiyo the more you know, unavyojua zaidi ndio utafanya zaidi, kwa sababu unakuwa una ile knowledge. Na sasa hivi wanavyosema muziki ni biashara. Kwa hiyo jinsi gani hizi copyright na wewe kujiprotect kwenye hii element ni important kwenye the industry na as an artist na artist mwenyewe au mwanamuziki mwenyewe anajikidhi vipi kwenye hili swala.
Okay, Boomplay watawasaidia vipi wasanii?
I think huu ni mojawapo wa msaada ambao tunawapa wasanii because education watu wengine wanalipia, lakini sisi tumewapa free na tumeona importance gani ya education ili wao wasanii wakikua zaidi na wanaelewa rights zao zaidi, ndio wanazidi kutusaidia hata sisi kama partners, ambayo sisi Boomplay ni app ya muziki ambayo miziki yao mbalimbali inasikilizwa. Lakini kwa wale watu ambao wanatumia, wanawapenda wanamuziki, waendelee kununua miziki yao kupitia Boomplay Music, kwa sababu ukinunua zaidi ndio unawasupport zaidi wanamuziki wako ama wanamuziki unaowapenda.
Okay, labda mziki mmoja pengine ni shilingi ngapi?
Muziki mmoja ni 300 kudownload.
Yes. Majukwaa kama haya ni muhimu sana kukuza tasnia yetu. Nyie pengine mmepanga kuyafanya mara ngapi kwa mwaka au huwa mnayafanya mara ngapi?
Okay, kwa kipindi hichi hii ndio ya kwanza kabisa kufanya Tanzania, lakini imeshafanyika Kenya, upande wa Kenya, na itafanyika Nigeria. Kwa hiyo ofisi zetu zote zilipo katika ulimwengu wa Afrika tutafanya hii. Lakini kwetu sisi hii ya kwanza, na tutafanya labda mmoja mwisho wa mwaka. Kwa hiyo mbili kwa mwaka so far.
Kuna wasanii wengi sana hapa Tanzania, lakini tumeona waliopo ndani humu hawafiki hata pengine theluthi 0.2 ya wasanii wote Tanzania. Mnawezaje kuwafikia hii elimu, kuwafikia wasanii wengi, kwa sababu hatuoni ule wingi unaokusudiwa?
Okay. Kwetu sisi kazi yetu ni kuwapa platform, kuwa support. Sasa ni juu yako kama msanii kujua wewe responsibility yako kama msanii ukitaka kukua, kuchukua hizo opportunities.
Watu wengi sana Tanzania tunazoea kukisikia branding, tunazoea tu kuona kama ni muonekano, visual, lakini branding imebeba kitu kikubwa sana. Hata kuongea ni branding, sio tu visual. Unaweza ukawa msanii wa hip hop lakini hautaki kuonekana muuni. Kwa hiyo hata utapoongea kiuni, ina maana utajibrand kiuni. Ukiongea kistaarabu utajibrand kistaarabu hivyo.
Twende mbele. Wasanii wengi, mimi ninadili na upcoming artists mara nyingi sana. They are so quick kuja kukwambia, "Bana kaka, nisaidie." Unaambia sasa wewe unajua unachokitaka kwanza, sababu we are so quick kuomba msaada. Unaona, afu hata tujui huo msaada tunaomba nini. Unaomba nikupelekee wimbo redioni, unataka kucheza redioni, unataka uonekane kwenye TV, unaona, unataka uwe maarufu, unaona, unataka kitu gani? Unataka kukiki, unaona, uwe trend namba 1 YouTube, is that what you want? Unaona, kutrend YouTube namba 1 wakati account yako ya YouTube sio monetized. What's the point? Unaona, so all these aspects, kuna vitu vingi sana ambavyo nadhani tutajifunza leo alafu vitaenda vizuri. Na of course vyote hivyo vinatokana na kitu kimoja ambacho wewe inabidi uwe ni msanii kujiposition kama mfanyabiashara, na unavyojiposition kama mfanyabiashara kuna kitu kinaitwa image ambayo ina follow kuna kitu kinaitwa branding.
Like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.